Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahil alayna umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تفسير تفاسير برحمتك يا أرحم الراحمين وارزقنا اتباعه. أما بعد، إتمام الحج والعمرة، المحاضرة 11، محاضرة 11، unazungumzia masuala ya hija na umra. Qala Allah Ta'ala, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, timizeni hija na umra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi, kama mtazuilika basi toeni matayassara katika kichinjo. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, wala msinyoe nywele zenu, msinyoe vichwa vyenu mpaka kichinjo kifikie pahali pake. Faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi, yoyote kati yenu atakayekuwa mgonjwa au ana maudhi fulani katika kichwa chake, ikiwa ni maradhi ya mabalanga au wadudu wa kumdhuru na kumsumbua, fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk, basi atoe fidia ya kufunga au sadaka au kichinjo. Fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi, mtakapokuwa kwenye hali ya amani kabisa, basi atakayefanya umra kwa njia ya tamattu, famastaysara min alhadi, atoe kichinjo vile vile. Faman lam yajid, atakayekosa, fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, afunge siku tatu maeneo ya hija kule. Wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba mtakaporejea katika miji yenu. Tilka asharatun kamila, hizo ni siku 10 zilizokamilika. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam, hukumu hizo zinawahusu kwa wale ambao waliokuwa si wakazi wa pale. Wattaqullah wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija imo katika miezi na siku maalum. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, atakayeingia sasa mtu kwenye hija basi anaharamikiwa na vitu tofauti asivifanye, kwani ataharibu na kuvuruga hija yake. Rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, asifanye maneno machafu ya aina yote au chupaji mipaka au mijadala isiyokuwa na lazima. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, chochote utakachokifanya katika khairi Allah anakijua. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni masurufu ya kukusaidieni, kwani masurufu yaliyokuwa bora zaidi ni ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, niogopeni na muniche mimi enyi wenye akili. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hamjakatazwa kutafuta fadhila za Allah. Fa idha fadtum min arafatin, mtakapo miminika kutoka maeneo ya Arafat, fadhkurullah inda al-mash'ar al-haram, mkifika eneo la mash'ar al-haram mtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru kama hadakum, mtajeni kama alivyokuongozeni. Wa in kuntum min qabli la min ad-dallin, ijapokuwa huko nyuma mlikuwa miongoni mwa watu ambao katika upotovu, na Allah akakupeni hidayah ya imani. Thumma afidu min haythu afadha an-nas, ikisha miminikeni katika maeneo hayo hayo wanaofanya watu. Wastaghfirullah, muombeni sana Mwenyezi Mungu msamaha. Inna Allaha ghafurur rahim. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum wa ashadda dhikra, mtakapomaliza ibada yenu mtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama mlivyokuwa huko nyuma mkitaja na kujisifia wazee wenu. Sasa ni wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Uislamu na imani.
Hayo ndio yaliyokuwa bora kwenu kuliko kujifaharisha na nasaba na mengineyo. Famina nnasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, wapo miongoni mwa watu ambao wanaomba na kuomba dunia tu, na hao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawana nasibu, hawana fungu. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na wako ambao wanajua kuomba uombaji uliokuwa sahihi wa kuomba kheri za dunia na kheri za akhira. Waqina adhaban nar, na kuomba hifadhi Allah wakinge na adhabu ya moto. Allah atujalie katika hao. Ulaika lahum nasibu mimma kasabu, hao watapata fungu kwa yale ambayo wamechuma. Wallahu sariul hisab, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi mno wa kuhesabu. Wadhkurullah fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hizo ambazo zenye kuhesabika. Faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, atakayefanya haraka akamaliza kwa muda wa siku mbili tu hakuna tatizo. Waman taakhara fala ithma alayhi, atakayechelewa hakuna tatizo pia. Liman ittaqa, kinachotizamwa kwenye hali zote mbili hizo ni ucha Mungu. Wattaqullah wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni kuwa kwake ndiyo mtafufuliwa na kukusanywa. At-tahlilu lafdhi, Sheikh anaanza machambuzi sasa ya matamshi kwanza. Uhsirtum, al-ihsaru fi lugha maanahu al-man' wal-habs. Uhsirtum ni kuzuilika, kilugha maana yake al-man' ni kuzuia, wal-habs na maana ndio hiyo moja, habs na man' ni maana moja. Yuqalu hasarahu an as-safar wa ahsarahu anhu idha habasahu wa mana'ahu. Neno hilo linatumika kwenye lugha ya Kiarabu, ukisema kimemzuia kitu fulani na safari, maana yake hicho kimekuwa ni sababu ya yeye kuto kusafiri. Mfano wa mashairi, wama hajru Laila an takuna tabaadat alayka wala an ahsaratka shughulu. Sawa eh? Sasa neno ahsara, ahsara ni kuzuia, ahsaratka shughulun, vimekuzuia vishughuli fulani. Qala fi lisan, qala fi lisan al-ihsar an yuhsara al-hajj an bulugh al-manasik bimaradin au nahwi. Ihsar zaidi kwenye ibada ya hija ni kuwa mtu ametoka safari yake Madina mfano anakwenda Maka, na pale Madina ameshahirimia hija yake au umra kishahirimia, sawa eh? Kapita maeneo ya Dhul Hulaifa akahirimia, na moja kwa moja sasa anaelekea safari. Hapo ya zamani, sio sasa hivi. Safari hapo zamani kama tulivyosema, Mtume SAW sallam safari yake inasemekana alitoka Madina mpaka Maka kwa muda wa siku 8. Kwa hiyo mtu safari ni safari, anapita, anapumzika, anaweza akaumwa njiani na kadhalika, anaweza akatokezea mambo tofauti. Sasa mtu akizuilika ikawa ile safari hawezi tena kuienda, sawa eh? Mpaka zile siku zikawa zinayoyoma zinatoka kabisa kwa maradhi au jambo jingine lolote. Basi qala al-Fara, al-arabu taqulu lilladhi yamnau khawfun au marad min al-wusul ila tamami haji. Waarabu, mtu ambaye anazuilika kwa sababu ya khauf, ima kapewa taarifa, bwana, hapo mbele kuna kutaa turuq, kuna majambazi wakataji njia, kwa hiyo sasa hivi njia haipitiki, au kwa sababu ya maradhi, basi akawa ameshindwa kwenda kutimiza hija umra, basi taqulu al-arab, Waarabu wanasema qad uhsira, huyu amezuilika. Sawa eh? Wa fil habsi idha habasahu sultan. Ama neno habs linatumika mara zaidi katika mtu kufungwa, yani kiongozi wa nchi au hakimu au nani kamtia jela, ile ndio inatumika sana habs, sawa eh? Lakini hasr ndio inatumika kwa njia hizo nyingine. Au qahirun mani'un, au pengine pametokea chenye kutenza, mani'un, chenye kuzuia. Sasa hii inawezekana maradhi, sawa eh? Inawezekana mnyama mbaya na mfano wake. Waqala al-Azhari wa Abu Ubaida husira ar-rajul fi al-habs wa uhsira fi as-safar min maradin au inqita' به. Zote hizo ni katika lugha.
Ambazo zinatumika takriban zote ni maana moja. Amezuilika kwa sababu safari au maradhi au amekatikiwa na ile safari, yote inatumika neno uhsira. Alhadi ma yuhda ila baiti llahi min badana au ghairiha. Alhadi ni kinachozawadiwa kikapelekwa katika nyumba tukufu ya Makka, ikiwa atakuwa ni ngamia au chini ya ngamia, sawa eh? Na chinjwa kwa ajili ya wanyonge. Wa aslu hadyun mushaddad, hadyu au hadiyu, fakhuffifa jamu hadiyatun, qala Ibn Qutayba, wanasema asli yake hadiyun, sawa eh? Kwa sababu ile wanasema alhadiyatu, kwa hiyo ilikuwa yeye ina shadda, lakini ikafanywa takhfif kama alivyosema mwanachuoni Ibn Qutayba, sawa eh? Hadiyatun jamu hadiyatun ni jamu ya neno hadiyatun, ni zawadi ndogo, hadiyun ni zimekuwa nyingi. Waqala al-Qurtubi wasumiyat hadiyan lianna minha ma yuhda ila baitillah, imeitwa hivyo kwa sababu mtu anakwenda na kichinjo chake mpaka Baitillahi alharam, baadaye maeneo hayo tena akifika eneo hilo tukufu na wakati wake maalum anachinja. Hatta yablugha alhadiya mahilla, alhadiyu mahilla, almahil bikasri alha mahilla, he itiwe kasra, almawdi alladhi yahillu bihi nahru alhadi wa huwa alharam, ni maeneo ambayo ni halali wewe sasa kuchinja, nayo ni maeneo ya haram, eneo tukufu linalojulikana, au makani alihsar, au pale ambapo wewe umezuilika, basi pale pale panahesabika vile vile mahilla. Nusukin, an-nusuk jamu nasikatun wa hiya dhabiha. An-nusuk tunasema ni ibada au ni kichinjo, jamu ya neno nasikatun nayo ni kichinjo. Yansukuha al-abdu lillahi ta'ala, mja anachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslu an-nusuk al-ibada, asli ya ile neno an-nusuk maana yake ni ibada asili, sawa. Wa minhu qawlu ta'ala wa arina manasikana, tuoneshe maeneo yetu, ay mutaabadatina, maeneo yetu na ibada zetu. Arrafath alifhashu lilmar'ati bilkalam. Arrafath ni kumwambia mwanamke maneno yaliyokuwa machafu, hayasemwi hadharani. Wa kullu ma yataallaqu bidhikri aljimaa, yote yanayofungamana na masuala ya kujamiiana na mwanamke, wa dawai, sawa na vile vianzio vya asili. Wa anshada Abu Ubaida wa rubba asrabi hajijin kadhama anil lagha wa rafdhu takallumi, sawa. Wa rubba asrab ni jamu ya sirb, na sirb makundi kwa makundi ya mahujaji. Kadhama wanazuia, anil lagha wanajizuia, hawasemi laghu, maneno machafu. Wa rafdhu takallumi, na vile vile maneno yasiyostahiki kuzungumzwa hadharani. Neno fusuq, fala rafatha wala fusuqa. Alfusuq fi lugha alkhuruj an alshay, ndio inaambwa fusuq. Yuqalu fasaqati arratiba idha kharajat min qishriha. Ukisema arratiba, arratiba kama ni tende au yani mbegu za aina fulani zikitoka katika ile qishri yake, ndio basi naambiwa hilo neno fasaqa. Wa fi shar'i, katika sheria hiyo maana ya kilugha, lakini kisheria asharu alkhuruj an ta'ati llahi azza wa jalla. Fusuq ni kutoka nje ya utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fala rafatha wala fusuqa, fusuq ni utiifu, ni kutoka nje ya utiifu. Wa minhu qawlu ta'ala fi haqqi Iblis, ndio maana Iblis akazungumzwa kwenye Qur'an, kana min aljinni fafasaka an amri rabbi, akatoka nje ya utiifu wa Mola wake mlezi. Walmuradu fil aya jamiu almaasi, kwa hiyo fala rafatha wala fusuqa, manake msifanye maasi ya aina yoyote. Neno alfusuq ism jinsi ya maasi ya aina yoyote, yale yote yanaingia kwenye alkhuruj an taatillah. Neno jidal alkhisam walmuraa ni majadiliano, mivutano, magomvi na mtu kujionesha. Wayakthuru adatan baina arrufqa walkhadam fi safar, Mara nyingi watu kwenye safari, watu wachache mno waliokuwa wanaweza kujidhibiti kwenye safari. Sawa eh? Safari ni safari. Mnapoenda safari, kila mtu ana akili yake na ana maarifa yake. Mnaweza mkazozana kwenye jambo tu, bwana tusimame hapo bwana. Bwana wakati ushafika sasa bora tusali, tutasali mbele bwana. Sawa eh? Mnaanza kuzozana tu, muda tu kwanza wameadhini bwana, tutawahi hapo mbele dakika 5 tutakuwa tushafika mbele. Watu wasali baada ya dakika 10 bwana. Bwana twende kabisa, mtu anapata kustanji, anapata bwana twende mbele, kwani uko mbele utapata. Kwa hiyo mizozano, mivutano mara nyingi kwenye safari, ima kwa sababu ya kusimama pahali, ima kwa sababu ya chakula au kinywaji, au kwa sababu ya mapumziko, au sababu yoyote ile nyingine inayojitokeza ya mashaka kwenye ile safari watu wanaokwenda. Azadu ma yatazawadu bil insan min ta'amin. Azad ni wanaita masurufu, yani ima ni pesa, na asili yake hasa ni chakula. Maandalizi mtu ya chakula anayoyachukua ya kumsaidia kwenye safari yake. Zamani wakichukua mikate mikavu, wakichukua na tende sana, tende ndio ikitumika sana. Min taamin wa sharabin, chakula pamoja na kinywaji, lisafari, kwa ajili ya safari yake. Walmuradu bihi atazawudu lilakhira bil a'mali saliha. Hapa haikusudiwi kama baadhi ya watu wanasema azad, wanatafsiri zawadi. Sio zawadi. Sawa eh? Watazawadu sio maana yake chukueni zawadi kama wanavyosema baadhi ya watu. Tazawadu maana yake chukueni vitu ambavyo vitakusaidieni kwenye hiyo safari yenu. Sawa eh? Watazawadu, chukueni vitu ambavyo vitakusaidieni katika safari yenu, vya mahitaji ya lazima ya mwanadamu, chakula, kinywaji na vinginevyo. Lakini katika safari yako wewe ya akhira unakoelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi masrufu bora kabisa na kitu bora utakachochukua katika safari hiyo ni at-taqwa, al-a'mali as-saliha, amali njema. Sawa eh? Mwanadamu anafuatana na vingi vinamfuata wakati anapelekwa makaburini, lakini vote vinarudi, kinachobakia nini? Ni amali yake njema inayobakia pale, salihan au talihan, iwe njema au iwe mbaya. Anasema mshairi, qala al-A'sha, idha anta lam tarhal bizadin min at-tuqa walaqaita ba'da al-mauti man qad tazawwada nadimta ala alla takuna kamithlahu wa annaka lam tarsud kama kana arsada. Anasema utakapo, idha anta lam tarhal bizadin min at-tuqa, utakapoondoka hapa duniani ukawa hujabeba uchamungu ukusaidie katika safari yako, hujabeba amali za kheri. Na ndio maana tunasema mwezi huu mfano ni mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni mwezi wa kuchuma sana thawabu. Ndio ile miezi minne aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hii kwa kufanya maasi, msijidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hii kwa kuacha kukimbilia mambo ya khairati, kusoma Qur'ani kwa wingi, kutoa sadaka kwa wingi, kufunga kwa wingi na kadhalika. Fanyeni khairi kwa wingi sana kwenye mwezi huu, msijinyime khairati. Na vile vile acheni na yaogopeni, yakimbieni zaidi na zaidi maasi kuliko vile mnavyoyakimbia katika wakati uliokuwa wa usiokuwa kwenye hii miezi mitukufu. Kwa hiyo ikiwa wewe hujajichukulia ucha Mungu, hujafanya amali za kheri, umepoteza muda wako. Mchana wakati mwingine anajikuta mtu au jioni hana kazi yote ya kufanya, ana khiari akae kwenye barza, na khiari ukae kwenye baraza ndio, au ukae tu hivi pahali ovyo tu, muda unakwenda. Si bora ungeenda msikitini basi, ungepata fadhila za kufika pale msikitini mapema, ukatia nia ya itikafu, ukapata fadhila za kukaa itikafu katika msikiti, hata kama ni kwa muda mfupi. Kwa hiyo wewe unajichumia thawabu tu, hata kama hufanyi lolote mule ndani ya msikiti, wewe umekaa kitako tu ndio ufanye lolote, pengine unasinzia tu, basi mule kwa kuwa umetia nia ya kujizuia mpaka itafika magharibi, mfano wewe umefika alasiri, Basi utapata thawabu za itikafu katika msikiti. Sawa eh? Kwa hiyo tusipoteze fursa kama hizi, ikawa mtu baadaye atakuja kujuta. Ndio hapa anasema Shekhe, nadimta ala alla takuna kamithlahu, utakuja kujuta we kwa nini hujawa mfano wa watu. Wala kaita baada almauti man qad tazawwada, lakini ukakutana na watu ambao tayari wamechukua maandalizi yao, wamejiandaa uzuri kwa uchamungu, wana amali za kheri, wanafunga, wanasala, wana sadaka wametoa, wana ikhlasi, wana hichi, wana hichi, wana mambo mengi sana, wanafunga, wamefanya mambo mengi ya khairati, wamesoma Qurani, wameleta nyuradi kwa wingi. Yani mtu wewe unakaa tu hivi ovyo tu, basi sema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Fadhila kubwa zote hizo ni ghirasul jinan, yani ni miche unaotesha katika pepo. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Man qala subhanallah bihamdi mi'ata marra huttat khataya wa in kanat mithla zabadil bahr. Mtu atakayesema subhanallah bihamdi mara 100 anafutiwa madhambi yake hata kama ni mfano wa povu la bahari. Nani asiyekuwa na madhambi kati yetu sisi? Kwa nini nakupita fursa kama hii? Kwa hiyo utakapokuta watu wamekimbilia na wamejiandaa uzuri, nadimta ala alla takuna kamithlahu, wewe utajuta kwa nini hujawa mfano wake. Wa annaka lam tarsud kama kana arsada, wewe hukujiandaa kama yeye alivyokuwa amejiandaa. Neno jingine ambalo limetumika kwenye aya hizi, junahun, aljunah alharaj, uzito, walithm, dhambi, min aljunuh wa huwa almail an alqasd wa qad taqaddama. Neno hili lilishai kutungulia huko nyuma. Asli yake almail an alqasd, lengo la khairi iliapa wewe ukaliacha hujalifuata, manake umekosa kufikia malengo ya kheri. Sawa eh? Kwa hiyo fala junaha, hatokuwa yeye miongoni mwa wale ambao watapata dhambi au watakosea yale malengo, hatokuwa miongoni mwa hao. Afadtum ay indafatum, yuqalu fada al-ina idha mtala hatta yansabba ala nawahiya. Sawa eh? Chombo kikiingia maji mpaka yakale maji yanafanya nini? Yanabubujika, yanamwagika. Sawa eh? Unasema fadha. Sawa eh? Yamemiminika. Sasa na wewe idha ndafalu, utakapomiminika kutoka kule, wanashabihishwa watu kama kwamba watu wengi wamekuwa wanamiminika kutoka katika maeneo ya Arafat kuja zao huku Mina na maeneo mengineyo. Qala ar-Raghib fadha alma idha sala munsabban, maji yanapokuwa, unaposema fadha manake yamemwagika tena kwa kububujika, kwa kutoka kwa nguvu. Walfaidu almau alkathir, ndio maana hata yale mafuriko yanaitwa alfaid, fayadanat, mafuriko. Sawa eh? Fadha alma, alfayadanat ndio ile mafuriko. Wa yuqalu ghaidun min faid, na ukilikuta neno hili katika lugha ya Kiarabu, hadha ghaidun min faidhi karamika. Sawa eh? Yani hichi ni kichache katika mbubujiko mkubwa sana wa utukufu wa ukarimu wako. Sawa eh? Ghaid ni kichache na faid ni kingi. Sawa eh? Yani hapa katika kumsifu mtu, kama unamsifu mtu au unasifu kheri zake au unasifu elimu yake, sawa eh? Kasema bwana, mchokisikia hapa ni ghaidun min faid. Sawa eh? Yani hichi ni hichi tone tu, ya wasema lugha za kisasa, hii ni kama bashraf tu, hata hamjasikia kitu bwana. Sawa eh? Wa qawlu afadtum min arafatin ay dafa'tum minha bikathra tashbihan bifaid alma, yani nyinyi mmeminika kutoka Arafat, kwa maana ya kuwa mmetoka kwa wingi kama kwamba ni maji yaliyokuwa yanabubujika. Waqala Az-Zamakhshari afadtum dafa'tum bikathra wa huwa min ifadati ma wa huwa sabbuhu bikathra, maana ndio hiyo hiyo takriban. Wa aslu afadtum anfusakum faturika dhikru al-maf'ul. Sasa afadtum hapa asli yake nyinyi mmezibubujisha nafsi zenu, yani nyinyi wenyewe ndio mmejisukuma kwa nguvu, nyote mnakimbilia maeneo mamoja, na haikutajwa hiyo nafsi katika mfumo wa balagha kwenye lugha na ufupisho kwenye lugha ya Qur'an. Arafatin ismu alam, neno Arafat ni ismu na ni alam, sawa eh? Ni ism na ni alam, ni jina, tena jina la kitu maalum. Lilmawqif, Ya sehemu watu wanaosimama, alladhi yaqifu fihi alhujjaj, ambayo mahujaji wanasimama. Kwa hiyo ni jina la utambulisho wa eneo wanalosimama mahujaji. Sumiyat tilka albuqa, eneo hilo limeitwa jina hilo Arafat, lianna an-nas yataarafuna biha, kwa sababu wao wana yataarafun, wanajuana biha kwa eneo hilo. Wa ya ismu fi lafdhi aljami ka adhruat, anasema hili jina liko hivyo, limeitwa Arafat, sawa eh? Halina mufradi yake, hivyo hivyo ndio hivyo hivyo lilivyo, ndio hivyo hivyo lilivyo. Arafat liko katika jamii ya moja kwa moja, fala tujma, sawa eh? Hazitafuti jamu nyingine, jina ndio hilo hilo. Qala al-Fara, Arafat jam la wahida la, hii ni jamu isiyokuwa na moja. Wa qawlu an-nas nazalna Arafa shabihun bimaulad, sawa eh? Unaposema nazalna Arafa inashabihiana na kusema maulad, walaysa biarabiyin mahd, na hicho si Kiarabu safi, sawa eh? Asli yake ni Arafat kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, sawa eh? Alhajju Arafa huwa ismu lilyawmi at-tasi' min Dhilhijja. Unaposema alhajju Arafa, neno Arafa ism ni jina lilyaumi at-tasi' ya siku ya 9 min Dhilhijja. Sijui tumefahamiana eh? Ya siku ya 9 min Dhilhijja, wa huwa yaumul wuquf bi Arafat, ambayo ndiyo hiyo siku ambayo wanatakiwa watu wafanye nini? Wasimame Arafat. Inaitwa siku ya Arafa. Kama hawakusimama bado itaitwa siku hiyo Arafa, sawa eh? Kwa sababu hii siku inaendana na hesabu. Hawezi mtu kuchagua atakayo. Yaani wale kule Wasuudia hawawezi wachagua atakayo, wanatizama mwezi umeandama lini, wanahesabu ile siku ya 9 ndio Arafa. Kwa hiyo hesabu inaenda kwenye al-yawm at-tasi', ndio yaum ya Arafa. Taban hapa ubishani upo wa watu kusema je, kuhusiana na funga, maanake sio kuhusiana na hija. Kuhusiana na hija wako kule watafata hesabu ya mwezi ya kule, hakuna mtu atakayebishana kule, kwa sababu kule wanafuata hesabu ya mwezi. Sasa watu walioko nje ya maeneo yale, wao wanataka kufunga Arafa, wana ibada ya sikukuu ile. Sasa wao wafanye nini? Hapa ndio penye mvutano, na tuliwahi kuizungumzia kipindi cha nyuma. Kiasili haikutokea hata moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma watu wakaanza kutafuta maeneo ya mbali na hivi, hapa kutokea vitu hivi, sawa eh? Na hizi ibada ya hija, ibada ya, kwa sababu unapoandama ule mwezi wa Dhulhijja kuna ibada tofauti, sawa eh? Kwanza kuna funga ya Ashr Dhulhijja, umaarufu wake nayo ni siku 9 ambayo ni sunna iliyokuwa imetiliwa mkazo sana. Kwa hiyo kuna ibada hiyo kwanza. Halafu kuna funga ya sunna ile ya Arafa yenyewe ambayo ni mwezi 9. Halafu vile vile kuna uharamu wa kufunga mwezi 10 ambayo siku hiyo ni siku iliyokuwa ya Eid. Sawa eh? Kwa hiyo ukiandama ule mwezi tu hizi ibada zinakuja. Sasa suala likaja, je, ikitokezea nchi nyingine wameuona kabla inakuwaje? Kabla hawajauona Saudia, watafata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyowaambia. Manake sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewawekea hizi ibada zote wanazo. Sasa watu katika asli kwa muda wote wa miaka ya nyuma ambapo hakuna hii teknolojia walikuwa wanafata nini? Suala linakuja hapo. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hapakuwepo na teknolojia hiyo wakati wake, akifuata nini? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hakuna teknolojia hiyo, lakini wao walikuwepo katika miji tofauti. Wengine walikuweko Iraki, wengine walikuweko Yemen, sawa eh? Wengine walikuweko Shamu huko, na miji tofauti walikuwepo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na salafu salih wote waliofuata baadaye katika hiyo miji yote. Je, walikuwa wanauliza jamaa huko Maka lini mnasimama? Ilikuwa wanafanya hivyo? Qat'an, hakikuweko kitu hicho kabisa, kwa sababu hakuna teknolojia hiyo. Na Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, na ndio maana tukasema asili hasa ya ile ibada ya hija inaandamana na muandamo wa mwezi.
Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Sawa eh? Hii miandamo ndio vipimo alivyoviweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio vipimo vya watu wote kwa mambo yao tofauti, na vile vile kwa eneo la kufanya hija. Kwa hiyo ikitokezea, na ndio maana mashekhe takriban wote takriban Wasuudia wote walipoulizwa suala ikitokezea, na ishawahi kutokezea, sawa eh? Kuwa nchi fulani wamesema wao wameuona mwezi mwanzo, sawa eh? Kabla ya Saudia wakaulizwa, vipi tukifika mwezi 9 tufunge tusifunge? Je, tukifika mwezi 10 tusali sikukuu au tusisali? Sawa eh? Kwa hiyo ukirejea kwenye asili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, tabiini, tabi'i tabiini, wote jawabu ilikuwa ni moja tu. Wote walikuwa wanafuata mwezi, hawafuati teknolojia ya simu zilizokuwa nazo sasa hivi, hazikuwepo. Kwa hiyo hicho kinachofuatwa sasa hivi ndio maana huwa tunasema hicho ni bid'a, ni ufahamu uliokuwa umezuka, sio aliokwenda nao Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala salafu saleh wala tabi'i tabiini, hakuna hata mmoja aliyofuata hayo. Sawa eh? Wote walikuwa wanatizama mwezi tu, walokoko Sham, walokoko Yemen, walokoko Omani, walokoko kila alokoko Iraki, kila alokoko pahali popote, yeye alikuwa anatafuta hesabu ya mwezi tu basi, hawafuati chochote chengine. Kwa hiyo haya yanayofuata sasa hivi uzushi tu, watu wamezua, na kwa sababu ndo teknolojia inawasaidia, anaona yule pale anampigia simu, mimi niko kwenye Arafa. Kwa hiyo sasa tubirue dini kwa sababu ya kuwa kuna simu na kuna teknolojia, itakuwa tunafanya nini sasa? Kwa hiyo asli ya funga, asli ya funga ya Ashri Dhulhijja, asli ya funga ya Arafa, vile vile ibada ya sikukuu na uharamu wa sikukuu, yote haya yanaandamana na suala la muandamo wa mwezi. Na ndio maana kama tulivyosema, ukirejea kwenye fatwa za hao hao mashekhe wa Kisuudia kwenye suala la kuulizwa, je, watu wameona mwanzo wafate tarehe yao au waanze kuhangaika kutafuta masuala ya Saudia na kwingineko lini? Wote jawabu takriban hawana zaidi ya hiyo moja tu, illa man shadha, illa atakayekuwa ameshadh, yani mtu ambaye amesema maneno kinyume na aliyokuwa yamesibu na ametengeka na maneno yake. Kwa hiyo naam, tumefika wapi eh? Alhajju Arafa. Kwa hiyo hija ni Arafa, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hija ni Arafa. Hija ni kisimamo cha Arafa, ambacho kisimamo cha siku ya mwezi 9 bi Arafat, walaysa isman lilmakani kama sarra bihi ar-Raghib. Kwa hiyo Arafa, alhajju Arafa sio ismu ya makan, bali ni ismu ya al-yawm at-tasi. Hija ni mwezi 9. Sawa eh? Hija ni mwezi 9 ambayo watu watasimama pale Arafa. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie hayo. Kwa hiyo sio ismu ya makan kuwa hija ni pale pahali. Al-Mash'ar al-Haram, nini maana neno Mash'ar al-Haram? Huwa jabal al-Muzdalifa yaqifu alayhi al-imam. Sawa eh? Hii ni jabali liko eneo la Muzdalifa, yaqifu alayhi al-imam, imam kiongozi anayeongoza Waislamu katika maeneo hayo, basi anasimama. Wasumia mash'aran li'annahu ma'lam lilibada, imeitwa Mash'ar al-Haram kwa sababu ni eneo la alama ya ibada. Wa usifa bil haram lihurmatihi, imeitwa al-haram kwa utukufu wake na heshima yake. Neno manasikakum, fa idha qadaytum manasikakum. Nini maana manasikakum? Almanasik jamu mansak alladhi huwa almasdar bimanzilati an-nusuk. Sawa eh? Manasik ni almanasik, manasikakum jamu ya mansakan. Sawa eh? Mansak ni moja na ni masdar ya iko katika maana hii ya an-nusuk, almansak au an-nusuk. Ay idha qadaytum ibadatikum. Sawa eh? Wa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada zenu, allati umirtum biha fil hajj, ambazo mmeamrishwa mzifanye kwenye hija. Wa in ja'alta jamu mansak, na ukiifanya ni jamu ya mansak alladhi huwa mawdi al-ibada, sehemu ya ibada.
Itakuwa takdir fa idha qadaytum a'mala manasikikum, sawa eh? Sawa eh? Mtakapomaliza ibada na amali mnazozifanya kwenye maeneo yenu tofauti mlioamrishwa. Fayakunu min babi hadhfi almudaf afadahu alfakhr, itakuwa kama kwamba imeondoshwa ile mudaf, sawa eh? Idha qadaytum a'mala manasikikum, kwa hiyo idha qadaytum manasikakum, ikawa ile mudaf imeondoshwa nayo neno a'mal na mudafu ilayhi imebakia a'mal manasikikum. Hayo maneno ametupa faida hiyo mwanachuoni al-Imam al-Fakhr, Fakhr Razi. Neno khalaq, ma lahu fil akhirati min khalaq, nasib, maanake ni fungu, atakuwa hana chake mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa maana la laysa lahu fil akhirati nasibun min rahmatillah, huyu hatopata fungu katika rehema za Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anaomba dunia tu, yeye hana habari na akhira, kama kwamba hajui kama atafufuliwa. Mwanadamu ukiomba basi omba yote, omba khairi za duniani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. So useme ya rabbi atina fid dunya hasana basi, sio kisha kutupa dunia shatosheka, wewe utakuwa umetoka nje ya malengo, ufahamu unachokifanya. Almaana alijmali. Kamaliza shekhe kuchambua baadhi ya maneno ambayo kayaona ni muhimu, ayape uchambuzi moja baada ya jingine. Sasa hivi anakwenda kwenye maana ya jumla ya hiyo aya au hizo aya ambazo tumezisoma. Amara Allahu almu'minina biitmami alhajji wal umra, Allah amewaamrisha waumini watimize hija na watimize umra, wa adai almanasik, unawatekeleze zile ibada ala alwajhi alakmal, katika hali kwa wajhi. Hii wajhi manake ni hali hapo, sawa eh? Sio kwa neno wajhi popote potumika manake uso. Sawa eh? Alwajhi hapa ni hali, ala alwajhi alakmal, katika hali iliyokuwa kamilifu. Ujitahidi ile ibada yako uifanye vizuri kadri ya uwezo utakavyoweza, sawa eh? Kwa hiyo ile hali nzuri inaitwa alwajhu alakmal. Ibtigha wajhi llah, unafanya kwa kutaka uso wa Mwenyezi Mungu. Sio maana yake hiyo. Ibtigha wajhi llah maana yake kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sasa na kusema ibtigha Allahi azza wa jalla, kwa kufanya kwa ajili ya Allah, ndio maana yake, sawa eh? Ndio ile inasema man taallama alilma mimma yubtagha bihi wajha Allah, atakayesoma elimu, elimu ambayo kwayo watu wanafanya kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha munia almuhrim min itmam an-nusuk, huyu mwenye kuhirimia ambaye anaenda kufanya ibada akizuilika bisababi aduwin, amekumbana na adui njiani au maradhi, wa arada an yatahallala, na akataka sasa avue zile ihram zake, fa alayhi an yadhbaha, anatakiwa achinje ma tayassara lahu min badana au baqara au shaha, kitakachowepesika kwake yeye, min badanatin, ikiwa atapata ngamia, au baqaratin, au ng'ombe, au shatin, au mbuzi, kondoo. Wanaha taala anil halq watahallul qabla bulughi alhadi almakan alladhi yahillu dhabhuhu fihi, na amekataza Allah subhanahu wa ta'ala, ukishakuitia ibada ile, ukishahirimia, hutakiwe uvue zile nguo, sawa eh? Au uchinje ule mnyama. Kila kitu kimewekewa maeneo yake, hata yablugha alhadiyu mahilla, kila kitu kifikie pahali pake, sawa eh? Ama man kana maridan, au ama ikiwa wewe ni mgonjwa, au bihi adha, mtu ambaye ni mgonjwa au ana adha firasi, ana wadudu, ana chawa, ana katika kichwa chake, fa innahu yahliq wa alayhi fidya, huyu karuhusiwa, lakini atatoa fidia. Imma siyam thalathata ayyam au yadhbahu sha au yatasaddaq ala sittati masakin, ima afunge siku tatu au achinje mnyama au atoe sadaka Sittati masakin, kwa kuwalisha maskini sita. Likulli miskin fidia saa min taam, atoe pishi ya chakula. Faman i'tamara fi ashhuri alhajj, atakayefanya hija katika, atakayefanya umra katika miezi ya hija, wastamtaa, na akafanya njia ya atamattu, sawa bima yustamta'u bihi ghairu almuhrim, yani neno istamta, akastarehe, akatumia vitu ambavyo asiyekuwa na ihram anaruhusiwa vitumie, minatibi wanisai wa ghairiha, ndio maana ikaitwa tamattu. Sawa eh? Mtu anayekwenda hija akafika pale, kashuka Madina na ndege, alafu akaenda kuhirimia, anakwenda zake kufanya umra, na pengine ni mapema tu, ilikuwa ndio kwanza labda Dhulqaada mwezi 15, sawa eh? Au pengine mwezi 10 Dhulqaada, ana siku 20 mpaka kumaliza mwezi, alafu Dhulhijja ana siku 9 kwa 8, sawa eh? Kwa hiyo ana siku nyingi. Sasa huyu anaweza kuchagua moja katika mawili, sawa eh? Ima atanuia ya kunuia moja kwa moja ambayo itakuwa ni ifradi. Sasa hiyo njia moja inaitwa ifradi, sawa eh? Au alqaran, kuunganisha njia ziko tatu, sio mbili, au alqaran au kitu kinachoitwa atamattu. Hii atamattu ndio wanatumia watu wengi. Atamattu maana yake ananuia umra kwanza, akimaliza kufanya umra ananyoa, sawa eh? Anafanya zile taratibu zinazotakiwa, anavua ihram, sawa eh? Akishakuvua ihram, wakati amevaa ihram hana haki ya kufanya nini? Ya kujitia manukato, hawezi kustarehe na mkewe. Kuna vitu tofauti vinazuilika, hawezi kukata kucha, hawezi kufanya hichi, afanye, sawa eh? Zile mahdhurati al-ihram zote. Sasa mtu akasema mimi bwana nataka nifaidi, nistarehe na mimi kama wanavyostarehe wengine, nipate wepesi. Nikishakumaliza mimi kufanya umra, nitavua nguo zangu, nitavaa kama kawaida, nitarejea kwa ni mtu wa kawaida. Akitaka hivyo, ndio hichi anachokielezea hapa shekhe, yastamtiu bihi ghairi almuhrim, akafanya yale yale ambayo asiyekuwa na ihram anayafanya, kujitia manukato minatibi wanisai, na wanawake yani wake zake, wa ghairiha, fa alayhi mastaisara min alhadi shukrun lillahi, anatakiwa afanye nini? Achinje mnyama kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa fursa ile. Faman lam yajid alhadi fa alayhi siyamu 10 ayyam, hana uwezo basi afunge siku 10. Thalathatun hina yuhrimu bilhajj, atakapohirimia hija basi atafunga siku 3. Wa sab'a idha rajaa ila watanihi, siku 7 atakaporejea nchini kwake. Dhalika tamattu'i khasun bighairi ahli alharam, hii hija ya kutamatta ni special kwa watu waliokuwa watu wa mbali, sio watu wa Maka. Sawa eh? Watu wanaishi pale Maka, wao hawana haki ya kutamatta. Wao wana fursa ya kufanya umra nyakati tofauti, sawa eh? Na hija pale wanafanya, hii fursa hii hawakupewa. Amma ahlul haram falaysa lahum tamattu wa laysa alayhim hadi, wao hawana tamattu wala hawana hadi. Thumma bayyana ta'ala ashhur alhajj, na Mwenyezi Mungu akabainisha miezi ya hija sasa, Shawwal, Dhulqada wa ashr min Dhulhijja, kuanzia Shawwal na Dhulqada na siku 10 za Dhulhijja. Wa amara min man alzama nafsahu alhajj bitajarrud an adatihi, na yule ambaye ameshahirimia hija, Mwenyezi Mungu amemlazimisha mtu huyo basi atajarrad, ajivue, sawa eh? An adati, na zile ada zake na mazoea yake alizoea. Wa anitamattu binaimi dunya, kustarehe na hizi neema za dunia. Liannahu muqbilun ala Allah, anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Qasidan liridha, analenga na kukusudia ridha, radhi za Mwenyezi Mungu, ndio hiyo wajha Allah, sawa eh? Fa alayhi an yatruka an-nisa wal istimta bihinna, anatakiwa hata kama kasafiri kena na mkewe basi asistarehe na mkewe, sawa eh? Kila mmoja ashughulike na ibada. Wa an yatruka al-maasi, ajikite vile vile katika kuacha maasi kwa nguvu zote. Wanizaa waljidal, na aache mivutano, magomvi maa nas, na watu. Wa an yatazawada min al-a'mali salihah allati tuqarribuhu min Allah, afanye amali za kheri Ambazo zinamkurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma abana ta'ala anna alkasba fi ayami alhajj ghair mahdhur. Sawa eh? Lakini wewe kutoka tunakuwa hija hujakatazwa kama unataka kufanya biashara. Wazee hapo zamani wazee wetu, mimi nakumbuka sasa mzee wangu au wazee wangu waliposafiri, basi walichukua mafuta ya karafuu, mafuta ya makonyo, sawa eh? Wanachukua na kofia hizi za Kizanzibari, sawa eh? Wanachukua chukua vitu vingi sana, wanachukua hivi ili kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kuviuza kule, sawa eh? Ilikuwa ni msimu wa kufanya hija, lakini wakati huo huo ni msimu wa kufanya biashara. Aliyekuwa na biashara ndogo ndogo basi hajakatazwa kufanya. Tumefahamiana eh? Maeneo ya hija yale ni maeneo ambayo watu wanakwenda pale na wana vitu vyao wanapenda, wanatamani wale hichi, wanunue hichi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo akabainisha abana taala anna alkasba fi ayami alhaji ghair mahdhur, kuchuma katika siku hizo haijaharamishwa. Wa anna tijara dunyawiya la tunafi alibada, biashara za kidunia hazipingani na ibada, alibada diniya. Waqad kana an-nas yataathamuna min kulli amalin dunyawi ayyam alhajj, watu katika zama hizo walikuwa wanaona kama ni dhambi kufanya biashara, sawa eh? Fa'alamahum Allah anna alkasba fadlun min Allah, Mwenyezi Mungu akawajulisha kwenye aya hii kuwa kuchuma chuma la halali, kufanya biashara hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, la junaha fihi, hakuna uzito wowote wala hujatoka kwenye malengo. Ma'al ikhlas, unatakuwa uwe ni mukhlis. Thumma amara ta'ala an-nasa ba'da ad-daf'i min Arafat, ikisha Allah akawaamrisha watu baada ya kutoka kule maeneo ya Arafat, an yadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram, wakifika eneo la Mash'ar al-Haram wamtaje sana Mwenyezi Mungu bidua watakbir watalbiya, walete dua, wamkabiri Mwenyezi Mungu, waseme la ilaha illa Allah, wa an yashkuru ala ni'mati al-iman, wamshukuru kwa neema ya iman. Fa idha faraghu min manasik al-hajj, watakapomaliza ibada za hija, falyukthiru dhikra Allah waliyubalighu fihi, wakithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu, tena wafanye kwa wingi sana, kama kanu yafaluna bidhikri abaihim wa mafakhirihim, kama walivyokuwa hapo zamani waligeuza, walikuwa wana badala kumtaja Mwenyezi Mungu wanataja wazee wao, baba zao, fahari za makabila zao na kadhalika. Ruya an Ibn Abbas annahu qala, imepokewa kwa Ibn Abbas anasema, kana ahlul jahiliya yaqifuna fil mawsim, watu wa enzi za ujahilia walikuwa wanasimama katika almausim, msimu huu wa hija, yatafakharuna bimaathira abaihim, wanajifakharisha bimaathir abaihim, kwa mambo mazuri mazuri yaliyopatikana kutoka kwa baba zao. Yaqulu rajul minhum kana abi, alikuwa mmoja wao anasimama anasema, mimi baba yangu bwana alikuwa anatajika bwana, kana yut'imu, sawa, analisha mahujaji, anafanya hivi, sawa eh? Wa yahmilu alhamalat, sawa eh? Na watu waliokuwa wana madeni, wana shida, anawabebea watu mambo yao, yani anawaondoshea watu shida zao na matatizo yao. Wayahmilu diyat, na aliyekuwa mtu kaja anadaiwa dia ngamia 10 hajalipa bado, ana ngamia 20 anatakiwa ngamia 50. Basi wazee wetu sisi bwana walikuwa na mangamia na mangamia, wanawatolea watu fidia, wanawalipia, sawa eh? Laisa lahum dhikrun ghairi fi'ali abaihim, hawakuwa na jingine zaidi ya kutaja na kujifakharisha mambo ya wazee wao na makabila yao yaliyotangulia huko nyuma. Taban, ibada ya hija hii ametakiwa atangaze Nabii Ibrahim, sawa eh? Toka alivyo waidh yarfau Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu rabbana taqabbal minna, mpaka mwisho wake. Sasa na akawalingania watu na akawafundisha watu ibada ya hija. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni hija iliyokuwa imetakasika kabisa kwa mujibu kama ilivyokuwa akifanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya hapo na kuondoka Nabii Ibrahim, watu wakashikamana na kheri zile, lakini kila siku zikenda mambo yanafanya nini? Yanabadilika, vinapotea, vinapotea, vinapotea. Anaanza jahili mmoja, na bila shaka alitokea hayo, sawa eh? Akawa baada ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu maeneo yale ambao walikuwa watu wanakaa mdhukuru Mwenyezi Mungu, akawa yeye anataja mambo ya wazee wake.
Pengine mtu alikuwa anakaa kitako akitaja, pengine ikawa sasa watu ni kusimama na kushindana sasa. Wakageuza ile ibada, badala ya kumtaja Mwenyezi Mungu wanataja na kufaharisha wazee wao, mpaka ikawa sasa imesahaulika kabisa. Na ndio maana hata kuwepo masanamu katika Al-Kaaba, hapajajengwa Al-Kaaba kwa ajili ya kushindiliwa misanamu hati mule ndani ya Al-Kaaba au kuzungushiwa masanamu nje. Sawa? Wanasema Amr bin Luhai ni miongoni mwa wale ambao walianzisha na kuchukua masanamu huko katika maeneo waliokuwa wakienda safari zao, Shamu na maeneo mengine tofauti, Yemen, wapi wapi, maeneo waliopata Muhabeshi huko. Kwa hiyo kila maeneo waliopata sanamu, kila bwana fulani bwana kaleta sanamu, ngojeni nami nikisafiri nitakuleteni. Kwa hiyo kila anayesafiri analeta, wakaleta wakaleta mpaka wakajaza misanamu. Haikuwa vile. Sawa? Kwa hiyo kama ilivyoharibika ndani ya Al-Kaaba na mzunguko wa msikiti mtukufu wa Maka na mzunguko wa Al-Kaaba kujazwa masanamu, haikuwa vile. Na hata hapo hapakuwa watu wakitaja na wakijifaharisha kwa Nabii Ibrahim kawafundisha watu wajifaharishe na wazee wao, hakuwa hivyo. Sawa? Kwa hiyo wakarejeshwa tena katika mstari uliokuwa sahihi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullah, mtajeni mkimaliza ibada zenu na maeneo tofauti hayo, mtajeni Mwenyezi Mungu kadhikrikum abao, kama mnavyofanya hivi mkawa mmezoea kuwataja wazee wenu, basi mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ashadda dhikra, au sana kwa sana na zaidi kwa zaidi mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Taban inshallah panatosha hapo kwa leo. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir li mashayikhina man 'allamana ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawil huquqi alaina man awsana bid-du'a wa man zalamna wa asana ilayhi wa hatat bi shafaqat qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.